Umetulia tu, mke wako yaani unataka sasa kujua, yaani pale huwa unaweza kukwambia vitu vyote usisikie, chakula usikii. Ila kuna neno moja mke wako anaweza kukwambia ukasikia. Unasikia, unafikia na wanawake zako, pale wewe inarudi nyuma, akili pa. Pale lazima akili irudi. Lakini kingine pia, ukiwa baba unakuwa ni family doctor, ni daktari wa familia. Hujasomea, huna vifaa, ila wanakuaminia. Na magonjwa yote unatumia kifaa kimoja kuyapima, ni kiganja. Baba nasikia joto, njoo sogea. Hii homa. Akija ukashika huku, malaria. Alafu from nowhere hapo hapo unakuwa ni mtaalamu wa meno. Unaanza kuwa unang'oa meno watoto wako na unatumia kikamba cha cotton. Limetikisika, sogea. Fanya leta uzi. Kama vile unang'oa kisiki. Alafu moyo mgumu wala hata utikisiki. Sasa hivi unaweza kusema unaogopa damu, subiri uwe baba. Kitu kingine, ukiwa baba unakuwa mlinzi. Unaweza kuwa umelala na mke wako umetulia, ukasikia baba D, baba D, baba D, sikia nje. Sasa tumelala nisikie nje. Unasema kuna nini? Kuna mtu anasikia kuna vitu vinatembea. Sasa wewe pale unajiuliza, sasa unajua kiukweli kama binadamu unataka kumuuliza nifanye nini? Ila nafasi yako ya ubaba inakukataza. Pale unashangaa tu, ngoja nikaangalie. Kiukweli ukitoka unaonekana ni mtu ambaye ni shujaa, ila unapotembea kwenye koridori angekuchungulia, angejua hapa kwa kweli wote tunaogopa. Sasa ili kuonyesha kwamba kuna kitu unafanya, huwa kuna kauli unaweza kuiongea kwanza. Nani yuko nje? Unauliza sio kwa sababu una uhakika sana. Ikitokea umeuliza akakimbia, you are very lucky. Yaani mshukuru Mungu. Pale kwanza unarudi chumbani, kuna wapumbavu vibaka hawa. Hawakujua kama kuna mwanaume ndani. A worst part itokee. We nani? Sisi majambazi tuna bastola AK47. Pale ndio una sauti ya kike inakujia, karibuni. Ukiwa baba umekumbuka mbali. Unategemewa na wewe. Mungu akutie nguvu. Ukiwa baba unatakiwa kuwa msuluhishi, negotiator. Na kuna kesi zinakuja zinakuwa sio nyepesi sana, ni mke wako kagombana na house girl. Na unatakiwa uweke hali ya usawa mule ndani, ugomvi usiendelee, na wala house girl asihisi, na wala mke wako asihisi kama unatembea na house girl. Yaani kwa sababu the fact ni ndogo tu, mdada aliacha maharage, mama akiwa amemtuma kwenda dukani, maharage yakaungua, mama anarudi anampokea house girl. Kwa nini uliacha maharage yakaungua? Na wakati anamtuma ulimsikia. Sasa ni ngumu kumwambia mkeo kwamba ulimtuma. Sasa pale ndio kama baba au utaratibu sio sawa. Ukiwa unaondoka, hemu hayo maharage mwachie mtu. Sasa na kiukweli huko wewe mke wako na house girl, ni ngumu house girl kukuachia wewe. Na huyo mtu mwingine aliyebaki ni nani? Wewe kusema mke wako. Kwa hiyo unaiacha pale katikati, inaonekana kidogo umefoka. Maana ungemwambia mke wako, kwa nini kuangalia maharage? Maana yake wewe na house girl. Ukiwa baba duniani unamiliki kila kitu, watu wako wanakuaminia vibaya sana. Mimi juzi mwanangu kina miaka kama sasa hivi mitano kinaelekea 6. So ndio vimeanza kuwa vinaongea huo umri.
Naongea sana. Kiko na watoto na wenzake huko nje wanacheza. Nasikia wanabadilika, yaani wanagawana mali za huku duniani kwa kutumilikisha wazazi. Ikapita ndege juu, nikamsikia mwanangu Dia anasema hiyo ni ya baba. Ubishi ukapamba moto. Kwa hiyo wakakusanyana kama kikundi kuja kuhakiki mimi ndio natakiwa niseme ndio au la. Wakanikuta nahangaika na kale kama mashine kaluku. Kuna luku ya buku mbili imekwama, alafu nauliziwa ndege ya ATCL kama ni yangu. Eti baba ya nani? Na mimi macho makavu kama sina shida ya kwangu. Thank you, that was my time. Unasikia, unafikia wanawake zako pale, wewe inarudi nyuma, akili pa pale, lazima akili irudi. Lakini kingine pia, ukiwa baba unakuwa ni family doctor, ni daktari wa familia. Hujasomea, huna vifaa, ila wanakuaminia. Na magonjwa yote unatumia kifaa kimoja kuyapima, ni kiganja. Baba nasikia joto, njoo sogea. Hii homa. Akija ukashika huku, malaria. Alafu from nowhere hapo hapo unakuwa ni mtaalamu wa meno. Unaanza kuwa unang'oa meno watoto wako na unatumia kikamba cha cotton. Limetikisika, sogea. Fanya leta uzi. Kama vile unang'oa kisiki. Alafu moyo mgumu wala hata utikisiki. Sasa hivi unaweza kusema unaogopa damu, subiri uwe baba. Kitu kingine, ukiwa baba unakuwa mlinzi. Unaweza kuwa umelala na mke wako umetulia, ukasikia baba D, baba D, baba D, sikia nje. Sasa tumelala nisikie nje. Unasema kuna nini? Kuna mtu anasikia kuna vitu vinatembea. Sasa wewe pale unajiuliza, sasa unajua kiukweli kama binadamu unataka kumuuliza nifanye nini? Ila nafasi yako ya ubaba inakukataza. Pale unashangaa tu, ngoja nikaangalie. Kiukweli ukitoka unaonekana ni mtu ambaye ni shujaa, ila unapotembea kwenye koridori angekuchungulia, angejua hapa kwa kweli wote tunaogopa. Sasa ili kuonyesha kwamba kuna kitu unafanya, huwa kuna kauli unaweza kuiongea kwanza. Nani yuko nje? Unauliza sio kwa sababu una uhakika sana. Ikitokea umeuliza akakimbia, you are very lucky. Yaani mshukuru Mungu.